Karibuni tena wapenzi kwenye video nyingine, na mimi Bariki, natumaini ya mjambo mkazi afya mimi jambo, na kama uko mpya kwenye channel karibu sana sana sana, na kama uko zamani kila siku naangalia video zangu, Mungu aendelee kubariki. Na kama bado huja subscribe, naomba usisahau kusubscribe, na ukisha subscribe naomba usisahau kubonyeza kwenye kengele hapa chini kwa subscribe, kuna kengele unakubonyeza kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapotoa video mpya. Pia naomba usisahau kulike hii video. Umesha like, asante, na kutoa maoni yako kuhusu hii video kwamba hii kitu ambacho nakuja kuonyesha kama ushawahi kutumia au utakuja kutumia au unakisikia au utakuja kutumia nini, kisha unachapa comment yako niweze kujua. So leo penzi, tunakuja kuongelea kulainisha mikono yetu hasa vidole hivi hapa. Si mnaona mimi vidole yangu inafanana, sijui ni vidole ni mikono. Hii inaitwaje? Ni vidole. Okay, hasa vidole. Mara nyingi huwa nasikia aibu kama mikono yangu, vidole vyangu vimekambarara. Ni nini kusema kukambarara? Yani vimepauka, havilainiki. Yani nakuwa nafanana, sura yangu ni ya mtu mwenye miaka 20 na kitu, lakini nafanana mzee mwenye miaka 60, 70, 80 hivyo. Kwa hiyo yani huwa mara nyingi nasikia aibu, kwa hiyo nakaa nimeficha mikono yangu kwenye jacket. Saa nyingine nikisahau kupaka mafuta au nikishapaka hizi hand cream, saa nyingine hazishiki, yani mikono yangu inakuwa imepauka, hasa kama unakaa sehemu ya baridi, okay? Hasa sisi watu weusi mikono yetu inapauka sana, na ikipauka inapauka vibaya. So unaona kama hivi mikono yangu ilivyo, mtu anaweza kuzani kwamba labda najicream. So unaona jinsi ilivyo, lakini sio hivyo. So leo nakuja kuonyesha kitu rahisi ambacho mtu unaweza ukatumia na kikakusaidia. Na hii kitu ninavyosema rahisi, na ni rahisi sana, na watu wengi mtakuwa nacho nyumbani, lakini labda mnajua au wengine hamjajua. Kwa hiyo nitakuja kushare na nyinyi ni kitu gani na unaweza kutumia, mtu yeyote anaweza akatumia. Na hiyo ni nini? Ni kahawa. Na ni kahawa gani? Ni kahawa ambayo sio ile kahawa ambayo unatumia yani hapo hapo, hapana. Ni ile kahawa ambayo umeshatumia, si unaona? Ile kahawa ambayo wanatumia kutengeneza kahawa kama kwenye mashine. Si unajua kuna zile mashine kubwa za kutengeneza kahawa kama espresso. Kwa mfano mimi nimeitoa kazini kwangu kuna mashine tunatengenezea kahawa, na hii tukishaitengenezea kahawa si mabaki yake hii. Tukishamaliza kutengeneza kahawa, yani ukishamaliza kutengeneza kahawa basi unaitoa unaitupa na hii karatasi yake. Naomba uniambie kama wewe unapokaa nyumbani au kazini kwako mnatengeneza kahawa ya hivi, naogopa kuitoa isije kaanguka. Tukuje kuonyesha vizuri. Kahawa kwa mfano hii mnaitoa kuitupa hiki hapa, na sio tu iwe hivi, kuna zile mashine fulani, sio mashine, kama jagi fulani wanaweka kahawa afu wanakuwa wanabonyeza kahawa inaenda chini, alafu kuna baki kahawa ya kunywa juu, na hiyo hiyo pia zile chenga za kahawa zinabaki. Kwa hiyo inamaanisha kahawa ya hivyo. Leo tunakuja kutumia kahawa hii ambayo inakuwa umekamua kahawa ya kunywa imebaki hii kahawa ambayo ni chenga hii. Kwa hiyo leo nakuja kuonyesha jinsi gani ya kutumia kwenye mikono yako kufanya mikono yako kuwa laini na nyororo. So hii kahawa niwaonyesha ni rahisi sana, lakini kama hauna hii kahawa, una ile ya kuroga moja kwa moja na yenyewe ni sawa, unaweza ukatumia hiyo pale utakapokuwa unajisikia kuitumia. Lakini mimi nakuonyesha hii ambayo tayari imeshatumika na hauhitaji kuchukua mpya kuharibu mazingira, kama Bariki anavyosema kuharibu mazingira kutengeneza scrub. Hapana, tumia hii kahawa yenyewe. Mimi nasema hivyo kwa sababu hapo kazini kwangu huwa hii kahawa tukija kuitupa huwa naichukua saa nyingine hapo hapo kwenye sinki na scrub mikono yangu na scrub na scrub pale napokumbuka, sio kila siku nafanya hivyo, na nimekuta mikono yangu inakuwa ni laini. Lakini sasa hivi ni kama na wiki mbili sijafanya hivyo, kwa hiyo nakuja kufanya leo na mikono yako inakuwa laini na nyororo. Okay, nitakuja kuambia ni kitu gani cha kupaka ili mikono yako iendelee kuwa laini na nyororo kama una mikono kama ya kwangu. Na ikawa unaweza kuifanyia mahali popote pale, iwe kwenye nanili, kwenye mikono, iwe kwenye uso. Mimi jana ni scrub usoni, nichukua tu hivi kidogo nika scrub usoni afu nikasuuza. Ni rahisi sana, okay? Kwa hiyo kama wewe unapokaa mnatengeneza kahawa afu yale mabaki ya kahawa, sijui mnanielewa, yani kwenye zile mashine kama espresso, naomba mcomment hapo chini mniambie kama mnanielewa. Zile mashine za kutengeneza kahawa kama hizo, ile kahawa ambayo inabaki, mabaki ya kahawa ya kunywa ndio hiyo inayomaanisha. Kwa hiyo hata kama una ile ambayo nanili ya ukoroga kwenye kombe, nimeshasema unaweza ukatengeneza, lakini kama una hii yenyewe ambayo itabaki, tengeneza hiyo hiyo. Kwa hiyo nataka nionyeshe jinsi ilivyo, alafu je nionyeshe jinsi ya kusafisha kwenye mikono yako, scrub kwenye mikono yako.
Mnavyoona wapenzi, kahawa yetu iko hivi inafanana hivi.
Tunaona hii ndio ile karatasi ambayo mtu unaweka pale kwenye chombo cha ile mashine, alafu inakuwa hii karatasi inachuja ile kahawa ya kunywa na inabaki haya mabaki ya kahawa, si mnaona? Kwa hiyo haya mabaki ndio utakuja kutumia kuscrub mikono yetu. Kwa hiyo mimi huwa mara nyingi huwa nachukua hii hivi hivi yenyewe kahawa na scrub kama sina muda, lakini kama na muda huwa nachanganya ka glycerin kidogo. Yani kwenye hii kahawa nikija kuscrub kwenye mikono nachukua glycerin kidogo naichanganya. Glycerin inasaidia ngozi kuwa laini kama una ngozi ambayo ni kavu, hasa mikono au miguu. Na hii kahawa wapenzi, unaweza kuscrub kwenye mwili wako, kwenye miguu yako, yani kwenye ile sehemu yote ile, na unaweza ukachanganya mafuta ya nazi, unaweza kufanya vyovyote vile unavyovitaka wewe, okay? Kwa hiyo ngoja nionyeshe jinsi ninavyo scrub kwenye mikono yangu. Sasa mikono yangu ilivyo sasa hivi ni kwa sababu nimemaliza muda sija scrub. Unaona inafanya kama vile ya mzee fulani. Na ukiwa kwa mfano unaona kama hivi jinsi ilivyo, nilikuwa nataka nionyeshe kabisa kwamba ukiendelea kuiscrub inakuwa vizuri. Na hapa mimi mikono yangu imekuwa hivi ni kwa sababu nafanya scrub, nafanya kila kitu, lakini ni kwa sababu kama mtu unafanya kazi kama hospitalini, unafanya kazi na watu, yani kwa mfano kila kutoka kwa mgonjwa unanawa mikono, unanawa mikono na unatumia ile antibacteria ile, hiyo inafanya mikono kukauka na kuwa hivi. Kama mtu unafanya kazi hospitali utakuwa unajua inamaanisha nini, au kama unafanya kazi na watu unashikashika watu mikononi, unakaa unanawa mikono. Mimi kwa siku unaweza kunawa mikono mara 100 mara ngapi. Kwa hiyo ndio maana mikono yangu inakuwa hivi. Na mara nyingi sio kwamba kila siku pale unaponawa mikono unakumbuka kutumia na ndio kupaka mafuta mikononi, hapana. Unakuta umeshapauka, kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa hivi. Kwa hiyo pale ninapokumbuka kufanya scrub ni muhimu sana mikono yangu kuwa laini, lakini pale ninapokumbuka naifanya. Ya, kwa hiyo ngoja nionyeshe jinsi ninavyoifanya.
Kwa hiyo unachukua ile kahawa yako kama nilivyowaambia, mimi nachukua kama kiasi hiki, na hapa kwa sababu huwa mara nyingi naifanyia hata bafuni, scrub kama kwenye mikono pote huku juu wapi kila sehemu. Kwa hiyo hapa kwa sababu naonyesha nitakuja kuscrub tu vidole. Kwa hiyo huwa nachukua glycerin yangu kama hivi. Unaona? Alafu naweka hivi kidogo, kwa sababu glycerin ni nzuri sana. Kama unatumia glycerin unajua kabisa kwamba inasaidia mikono au mwili, sio mikono tu, mikono, mwili, miguu kuwa laini. Yaani kama wewe ngozi yako ni ile kavu kama ya kwangu, mimi kwambia ngozi yangu ni kavu, ni kavu kweli. Kwa hiyo nachukua kama hivi, si mnaona? Alafu tuna scrub kama hivi kama dakika 2 hivi. Na kama hii mashine niliyowaonyesha, kama utakuwa nayo na haya mabaki ya kahawa yanabaki kila siku, hakikisha unafanya mara kwa mara, utaona mikono yako inabadilika. Fanya hivyo na usugue kila sehemu hasa. Na hii ni nzuri kwa wale walioungua, kwa mfano na cream. Kama mtu yuko na jicream, unajua pale mtu kuna jicream mikono huwa haikubali. Haikubali cream jamani, mikono. Okay, kwa hiyo kama unahitaji kupata mwili wako tena, fanya hii scrub. Unaona, sio lazima uweke na nili glycerin kama nilivyosema, kama hauna sasa hivi, sio lazima kila kitu ninachokuonyesha ukifanye vile vile, hapana. Chukua kama hii kahawa nilivyokuonyesha, kama una kahawa sasa hivi fanya. Ile siku utapata muda kununua glycerin nunua, lakini sio lazima upake na glycerin, hapana. Sio lazima sana kama hauna, au kama hauna pesa kwenda kununua sasa hivi glycerin. Wewe chukua tu kahawa yako kama nilivyokuonyesha na uscrub. Na kama hauna kahawa kama hivi, kama nilivyosema tena narudia, tumia tu kahawa ya kawaida. Lakini kama una ya hivi usiharibu mazingira, okay? Scrub kama hivyo kila sehemu, ukinanyili scrub na huku mikononi pote, ukimaliza suuza mikono yako. Unaona nimeshamaliza kufanya scrub kwenye mikono yangu, na hivi ndivyo jinsi ilivyo, na haijachukua muda, okay? Imechukua kama dakika 2 dakika 3, na nasema hivi kuna fanya mara kwa mara, na kama hauna kazi nyingi, yani kwa mfano kama nilivyosema kwamba kama mtu unafanya kazi hospitalini, kama unaosha vyombo, kama unashika kemikali, yani haya madawa kwa mfano ya kusafisha nyumba. Mimi mara nyingi nikiwa nyumbani, hasa kwenye kwa mfano kuna nyilia, yani kusafisha nyumba, chooni, wapi, huwa saa nyingine au kwenye sinki, huwa saa nyingine najisahau, najishtukia sivai gloves kusafisha kwa mfano, na hizi dawa zina kemikali kali sana. Kwa hiyo nashtukia nimeshaitumia bila kuvaa gloves, na hapo inafanya mikono yako kukauka. Kwa hiyo hakikisha pale unapokuwa unasafisha na dawa kali, yani ile dawa yote ya kusafisha jikoni, ya kusafisha bafuni, ya kusafisha kwenye nyumba, hakikisha unavaa gloves. Hata saa nyingine watu wanashauri kama unaosha vyombo vingi, yani unakaa kwenye maji sana unakauka, ni vizuri pia kuosha vyombo umevaa gloves kwa sababu mikono yako isikauke, okay? Penzi, nataka nionyeshe mimi ambavyo huwa nachanganya mafuta yangu na Kachupa kama haka hapa, kakopo kama hivi. Basi nachukua ile nanyeshi napaka mikononi kama hivi, hand cream nachukua naweka humu kidogo kama hivyo kiasi, alafu nikimaliza basi. Na hizi hand cream sio kwamba huwa zinanisaidia sana, kwa hiyo ndio maana nachanganya na glycerin. Mimi napenda kuchanganya glycerin kila kitu. Nachukua glycerin naweka hivi, alafu nikimaliza basi nakoroga, nachanganyikana. Lakini kama unaweza kwenye kuweka kuchanganya kwenye chupa kubwa ni sawa. Alafu nakuwa unatoa kama hivyo kidogo. Sasa hii mimi huwa napenda yani kwenda na kama hivi kiasi kidogo au kama hivi aka chupa nikiweka kwenye mkoba wangu ambao wanaenda nao, kwa sababu najua kabisa kwamba mara nyingine nikishakaa kwenye treni, kwenye basi, mikono yangu inakuwa inaonekana vibaya na siwezi kuitoa, sitaki kuitoa kusalimia watu, inakuwa inaonekana vibaya sana. Na ukichanganya glycerin mikono yako inakuwa laini na nyororo, si mnaona? Ya, kwa hiyo ukiendelea kufanya hivi inakuwa ni vizuri, na sio lazima utumie hand cream kama hauna. Unaweza kuchukua Vaseline yako, changanya glycerin humu humu kama mikono yako ni migumu sana, changanya glycerin humu, alafu uchanganye na nyili na yaani changanya glycerin na hii Vaseline, changanya changanya, alafu uwe unapaka kwenye mikono yako. Itakusaidia sana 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 na utaniambia. Kwa hiyo kama ushawahi kujaribisha kutumia hii kahawa ambayo imeshatumika, naomba uniambie hapo kwenye comments ili nijue, na kama utakuja kujaribu naomba uniambie. Na kama nilivyosema, hii kahawa unaweza kutumia scrub sehemu yote ile, usoni, hasa kwenye midomo. Kama midomo yako imepauka, chukua hii kahawa, changanya na mafuta kidogo au tu hivi hivi scrub midomo, okay, kwenye kwapa, kwenye miguu, kwenye nini nini, kila sehemu itumie na unipe matokeo. Seti. Kwa hiyo wapenzi, ndivyo hivyo kwa leo. Natumaini scrub mtaipenda na mtaniletea majibu. Kwa hiyo tutakuja kuona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwaherini.